Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa Tanzania TAKUKURU mkoa wa Mara imemburuta mahakamani mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Butiama anayemaliza muda wake Magina Magesa kwa tuhuma za rushwa ya shilingi milioni 1.2 kwa kumshawishi mgombea wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ili asirudishe fomu. Magesa ambaye pia ni diwani wa kata ya Bisimwa alifikishwa mahakamani jana mjini Musoma na kusomewa shtaka la kumhonga mgombea mwenzake ili ajitoe katika kinyang'anyiro hicho. Na pia kuna habari nyingine ambayo inasema Lowassa Magufuli kimya kimya. Zikiwa zimebaki siku chache kabla ya kuanza kampeni za wagombea urais wa bunge na madiwani nchini, leo wagombea hao wanatarajiwa kurudisha fomu zao kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC. Wagombea wawili wa urais ambao wamekuwa na nguvu katika kinyang'anyiro hicho, Dr. John Magufuli wa Chama cha Mapinduzi CCM na Edward Lowassa anayewakilisha vyama vinavyounda Umoja wa Katiba ya Wananchi UKAWA kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, watarudisha fomu za kuwania nafasi hiyo, huku jeshi la polisi likiwa limepiga marufuku mbwembwe na maandamano kwa wafuasi wa vyama vya siasa. Ni katika gazeti la Mtanzania. Gazeti la Uhuru lenyewe limeandika NEC yaonya siasa nyumba za ibada, ni marufuku viongozi wa dini kuhubiri siasa, taarifa za daftari sasa kupatikana kiganjani. Na pia kuna habari nyingine ambayo nasema vigogo UKAWA maji ya shingo, ni Magufuli kila kona kurudisha fomu za urais NEC leo. UVCCM yaitaka polisi kudhibiti Red Brigade na Shaka aonya ikibidi wataingilia kati. Katika kurasa za ndani za gazeti hili ni Magufuli kila kona. Umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM waliomba jeshi la polisi kuhakikisha linadhibiti vikundi vinavyojiita kwa ulinzi wa vyama vya upinzani vinavyopanga kufanya vurugu wakati huu wa kuelekea uchaguzi mkuu. UVCCM imesema iwapo polisi watashindwa itawalazimu kujihami dhidi ya vitendo vyovyote vya vurugu watakavyofanyiwa na vikundi hivyo. Na pia kuna habari nasema Mwandosya afichua undani wa mto Naili. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais asiye na wizara maalum Profesa Mark Mwandosya amezindua kitabu kinachoeleza kwa undani kuhusu mto Nile. Kitabu hicho ambacho kilizinduliwa Dar es Salaam jana na Waziri Mkuu mstaafu Salim Mohamed Salim kimepewa jina la Daraja Juu ya Mto Nile. Vyama vyatakiwa kuheshimu sheria. Ofisi ya msajili wa vyama vya siasa nchini imevitaka vyama kuheshimu sheria za nchi wakati huu wa kuelekea kwenye kampeni na uchaguzi mkuu. Taarifa iliyotolewa na ofisi hiyo jana ilisema yeyote atakayekiuka taratibu na kusababisha uvunjifu wa amani atachukuliwa hatua za kisheria. Ni katika gazeti la Uhuru. Tanzania Daima limeandika hatua tano za Lowassa Ikulu, nane wafa ajalini, Manji azua balaa CCM, utata BVR. Ni katika ukurasa wa kwanza kabisa wa gazeti la Tanzania Daima. Hatua tano za Lowassa wakati joto la uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba 25 mwaka huu likizidi kupanda, mgombea urais wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Edward Lowassa amebakiza hatua tano zitakazomwezesha kuingia Ikulu. Lowassa ambaye ni waziri mkuu wa zamani pia anaungwa mkono na vyama vinne vinavyounda Umoja wa Katiba ya Wananchi UKAWA ambavyo ni Chadema, NLD, NCCR Mageuzi na CUF. Anatarajiwa kutoa upinzani mkali kwa Chama cha Mapinduzi CCM kilichomteua waziri wa ujenzi John Magufuli kuwania urais. Mbatia atoa msimamo UKAWA. Mwenyekiti mwenza wa Umoja wa Katiba ya Wananchi UKAWA James Mbatia amesema umoja huo utampigia kampeni mgombea aliyesimamishwa na umoja huo katika ngazi ya ubunge udiwani kwa mujibu wa makubaliano ya kuachiana majimbo na si vinginevyo. Na pia kuna habari inasema utata BVR. Kazi ya kuhakiki majina ya wananchi waliojiandikisha kwenye daftari la kudumu linalotumia mfumo mpya wa BVR umeingia dosari katika baadhi ya maeneo na kuibuka malalamiko. Mkoani Simiyu, baadhi ya wananchi wa maeneo ya Nyakabindi, Mwakibunga, Bupandagila katika halmashauri ya mji wa Bariadi wamelalamikia kutoyaona majina yao kwenye vituo vya kupigia kura mkoani hapo. Ni katika gazeti la Tanzania Daima. Gazeti la Majira lenyewe limeandika Chadema Sengerema watwangana Makonde, Kikwete azijibu hoja za UKAWA, serikali itawazika waliokufa na kipindupindu, ni kauli ya mkuu wa mkoa. Mbatia tunasonga mbele, asema UKAWA hautavunjika, ataka kampeni za kistaarabu. Katika kurasa za ndani za gazeti hili, Nkurunziza aapishwa kabla ya muda. Rais wa Burundi Pierre Nkurunziza Hapo jana ameapishwa kuiongoza nchi hiyo kwa muhula wa tatu kufuatia uchaguzi uliofanyika mwezi uliopita ambapo uliambatana na maandamano pamoja na jaribio la mapinduzi lililoshindwa. Na pia kuna habari inasema wanasiasa wasitumie nyumba za ibada kufanya siasa. Tume ya Taifa ya Uchaguzi imewataka viongozi wa dini nchini kutowaruhusu wanasiasa wa vyama mbalimbali nchini kutumia nyumba za ibada kama vile makanisa na misikiti ili kufanya kampeni za kisiasa. Viongozi hao pia wameombwa kutoa elimu kwa waumini wao ili waweze kushiriki uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba 25 mwaka huu. Kova asema tunatosha kutoa ulinzi mikutano ya kampeni. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limevitaka vyama vya siasa nchini kuacha kutumia walinzi wao kwenye mikutano ya kampeni, kwani jeshi hilo lina askari wa kutosha. Alisema askari wao wataweza kusimamia mchakato mzima wa kampeni za vyama vyote vya siasa nchini vinavyotarajia kushiriki uchaguzi mkuu Oktoba 25 mwaka huu. Ni katika gazeti la Majira. Gazeti la Jambo Leo lenyewe limeandika Magufuli kurudisha fomu ya urais leo, NCCR yanika majimbo ya uchaguzi yaongezeka matano, marufuku kampeni nyumba za ibada, tume ya uchaguzi yapigilia msumari, Mufti atoa angalizo, Kikwete asema waandishi acheni ushabiki. Rais Jakaya Kikwete amewataka waandishi wa habari kuacha ushabiki wa vyama vya siasa na badala yake wajikite katika kutoa habari kwa umakini kwa kuzingatia taaluma. Kauli ya Rais Kikwete imekuja wakati taifa likijiandaa na uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika nchini Oktoba 25 mwaka huu. Na kuna habari nyingine nasema Magufuli kurudisha fomu leo. ACT Wazalendo yatangaza mgombea urais mwanamke. Marufuku kampeni nyumba za ibada ni habari ambayo nimekwisha kusomea katika magazeti mengine, lakini kuna habari inasema NCCR yaanika majimbo ya uchaguzi yaongezeka matano. Chama cha NCCR Mageuzi kimetoa orodha ya majimbo yake huku kukiwa na ongezeko la majimbo matano. Majimbo yaliyoongezeka ni Mtwara mjini, Mpwapwa, Gairo, Serengeti na Mwanga ambayo yatasimamisha wagombea ubunge. Ni katika gazeti la Jambo Leo. Na katika gazeti la Zanzibar Leo, Shaka asema Ikulu si chaka la mafisadi. ADC kufanya kampeni za kistaarabu. Hamadi Chauma kuunda mseto wa vyama vyote. Katika kurasa za ndani za gazeti hili habari inasema Shaka, Ikulu si chaka la mafisadi. Kaimu katibu mkuu mmoja wa vijana wa CCM UVCCM Shaka Hamdu Shaka amesema Ikulu ya Magogoni Dar es Salaam na ile ya Mnazi Mmoja Zanzibar kamwe hazitakuwa machaka na mapango ya kuwaficha mafisadi waliofilisi taifa hili.